Mara baada ya kushuhudia mbilinge mbilinge kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa timu za Simba na Yanga zikifanya vyema kwenye nako michezo yao ya mwisho ya ligi kuu, tukishuhudia Simba akipata ushindi katika uwanja wa CCM Liti pale Singida mbele ya Singida Black Stars, ushindi wa bao 1-0. Kisha tukamshuhudia mwananchi Yanga Sports Club yeye akifanya balaa zito kwelikweli, akipata ushindi wa mabao 5 kwa nunge, mabao 5-0 mbele ya timu ya Fountain Gate FC. Sasa bwana nikwambie, weekend tunakwenda kushuhudia michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya Simba kunako kombe la shirikisho, lakini Yanga kunako klabu bingwa barani Afrika wanatarajia kwenda kushuka dimbani. Yanga atakuwa nyumbani, Simba atakuwa ugenini dhidi ya Sfaxien, wakati Yanga atacheza dhidi ya TP Mazembe. Na taarifa zinaeleza kwamba tayari TP Mazembe kundi la kwanza limeingia nchini Tanzania, hii ikiwa ni tofauti kuingia kimya kimya. Inaelezwa kwamba hivyo bado haijawa rasmi. Wakati huo pia Simba wanatarajia kusafiri kuelekea kule ambapo wanakwenda kucheza na wapinzani wao. Nikwambie tu Simba watasafiri kuifuata CS Sfaxien katika kucheza mchezo wao kombe la shirikisho. Wakati huo pia wananchi wakiwa wanawasubiri TP Englebert Mazembe ambao inaelezwa baadhi yao wamekwisha kuanza kuingia nchini katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndipo ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa. Ni michezo muhimu kwa timu zote mbili, kwa Simba na Yanga kuipeperusha bendera ya Tanzania, kila mmoja akiendelea kutafuta alama ambazo zitamfanya awe na sehemu nzuri kwa ajili ya kutinga hatua inayofuata. Kwa hivi sasa tunakwenda kushuhudia show za timu hizi mbili za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Kila mmoja anatamani na kusubiri kuona namna gani mambo atakavyokuwa mara baada tu ya dakika 90 kutamatika za hapa nyumbani kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba dakika 90 wanapokuwepo ugenini. Ndio hivyo bwana, tuambie pia matarajio na matumaini yako ni yapi kuelekea katika michezo hii miwili, ya mmoja mchezo wa Simba, mwingine ni mchezo wa Yanga.